Aisee, Afande Andunje, hapa hatuna muda tena, lazima tufanye operation ya mwisho.
Sasa Inspector Mroso, hiyo operation ni operation gani?
Afande Andunje, hapa nimeandaa mkakati mmoja hivi. Tutatumia taarifa ya uongo kisha tutaangalia nani ataichukua, alafu ndo tutadili naye.
Kwa hiyo unamaanisha kama mtego hivi?
Ndiyo, kama mtego hivyo hivyo, lakini sasa safari hii hatutamwamini mtu yoyote. Yaani hatuangalii nani sijui hajafanya, nani anaonekana ni mwema au sio mwema. Tutakamata yoyote anayeingia hapo ndani.
Kwa hiyo Inspector Mroso unamaanisha hata walioko ndani ya kituo, yani sisi wenyewe kwa wenyewe?
Ndiyo manake hasa hao hao.
Eh?
Bichara, nimekuja kupa taarifa tu, hii ndio hatua ya mwisho.
Lakini we Komba, we una uhakika lakini na hicho unachotaka kukifanya?
Ndiyo, na uhakika bwana, yaani nitacheza mchezo wao, lakini kwa sheria zangu.
Mbona sijakuelewa sasa hapo? Yaani unamaanisha nini?
Nitatoa taarifa lakini kwa watu wawili tofauti, afu nataka nipime.
Wewe kwa nini wawili?
Hapo Bichara ni kipimo tu, yaani nataka kupima nijue nani anatoa siri hizi.
Haya, sasa hao watu ni kina nani?
Hao watu nilioweka kichwani mwangu niliowaandaa ni mzee Hamisi na Hasani.
Komba, Komba, kuwa makini jamani, hiyo ni hatari sana unajua.
Bichara, hata mimi pia najua hilo kwamba ni hatari, lakini sasa hakuna njia nyingine, ni lazima tufanye kitu bwana.
My lord.
Komba anaonekana kuniamini sana, tena ananiamini mno. Hilo linaweza kuwa kosa lake, lakini mimi nitatumia nafasi hii sasa ya kuniamini. Nitatoa taarifa yangu ya uongo, lakini pia kwa njia tofauti.
Eh?
Nitajaribu kwa njia tofauti. Kama kuna mtu anasikiliza haya mambo haya na anafanya uchunguzi, ataichukua hii taarifa yangu ya uongo, na hapo nitajua nani anacheza mchezo huu. Hapo ndo nitagundua, maana saizi kuaminiana kumekwisha. Lazima nifanye hizi hatua za mwisho, lazima nipambanie hili jambo, na huyu mtu lazima nimfichue tu, lazima nitamjua ni nani aliyejificha huko nyuma.
Alo, we bwana Juma, leo ndo nafasi yako ya mwisho, tunamaliza ili uondoke zako hapa. Yaani hii ndio nafasi yako ya mwisho, ya mwisho kabisa. Kwa hiyo zingatie kabisa na uwe makini. Lakini bwana afande, sitaki tushazungumza. Mimi nimeshasema yangu ya mwisho, yani nimeshazungumza yote. Yeah? Nimezungumza ninachoweza jamani, mnielewe tu afande. Alo, we jamaa, hapana, hapana kabisa. Bado haujatuambia kila kitu. Sasa bwana afande, nini tena unachokihitaji kutoka kwangu? Eh? Kwa sababu ukweli wenyewe ni hatari jamani. Mbona nimeshakuelezea hivyo bwana afande, mbona unielewi? We jamaa, mimi nakwambia ukweli kabisa, hapa hutatoka. Yaani hutatoka. Sema huo ukweli, tunautaka kuujua. Huo huo ukweli hatari. Afande, we huelewi. Mimi nakwambia ukweli kabisa, we huelewi. Mtu huyu hachezi mchezo kama sisi. Hafanyi mambo ya kawaida kawaida. Ni hatari sana jamani afande. Mbona nashindwa kukuelewa vizuri? Anafanyaje fanyaje kwani vitu vyake? Bwana afande, yani huyu mtu anajua kutumia watu vizuri. Anagonganisha watu kwanza, afu kisha anaangalia nani ataanguka. Yaani ndivyo alivyo, ni mtu hatari sana. Aise, kwa hiyo ndo anachokifanya hivyo. Sasa huyo mtu ni nani? Yaani ndicho tunachotamani kukijua hapa. Bwana afande, yani yuko karibu sana na kila mtu, yani unayemwamini wewe wala anayemwamini yeye. Kwa hiyo wewe unaweza shangaa unamwamini mtu, lakini yeye yuko karibu naye. Yaani bwana afande, wewe elewa tu. Wewe bwana wewe. Mimi naomba bwana unitajie jina. Taja jina la mtu ambaye labda mimi namwamini, alafu na yeye anashirikiana naye. Nitajie jina. Sasa bwana afande, wewe unataka kujua jina la mtu ambaye unamwamini wewe alafu anamtumia yeye. Wewe unaona kabisa ukishamjua, si hutamwamini tena. Hata wewe mwenyewe pia huwezi kumwamini. Wewe si unaona kabisa yani ilivyo.
My lord.
Mzee Hamisi, nimekuja na taarifa. Leo nina taarifa.
Okay, zungumza tu, ninakusikiliza.
Kuna tukio mahali fulani hivi, yani kesho hiyo, lakini mahali hapo ni pasiri sana. Lakini wanasema yani mzigo kesho utaingia.
Sawa, wewe umejuaje?
Sasa mzee Hamisi, swali gani hilo? Mimi nimetumia vyanzo vyangu.
Una uhakika na vyanzo vyako? Hivi hujui kwamba hiyo ni hatari?
Ninajua ni hatari mzee Hamisi, na ndio maana nimekwambia wewe tu. Yaani sijamwambia mtu mwingine yoyote, nimekwambia wewe peke yako.
Kwa nini uniambie mimi? Kwa nini mimi?
Ni kwa sababu nakwambia wewe mzee Hamisi, wewe mimi nakuamini sana, ninakuamini mno.
Sasa na kama ningekuwa sio wa kuaminika, ungefanyaje?
Sasa hapo mzee Hamisi singekuwa jambo lingine hilo. Basi nitakuwa nimekosea, lakini nitajua ukweli mbele yake hapo. Lakini kwa sasa nakuamini mzee Hamisi.
Eh? God have mercy upon us.
Mkuu, taarifa zimeanza kusambaa.
Ndiyo, ni kweli, zote zimefika.
Mkuu, unasema zote?
Ndiyo, zote, na ni taarifa ya Komba pamoja na Hasani pia.
Ina maana yani wote wawili wameweka mitego?
Ndiyo, wote wawili wameweka mitego, lakini pia sasa hawaelewi kitu kimoja, kwamba kwenye huu mchezo mimi ndo naumiliki. Na wameingia kwenye mtego wangu.
Mkuu, sasa hatua inayofuata?
Kuanzia kesho uso wangu utaanza kuonekana na watanitambua mimi ni nani zaidi.
Aise?
My lord, I wonder.